Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkataba huu tunausaini leo tarehe 24. Sababu kubwa ni kwamba tulipeleka huu mkataba kwa ajili ya kwenda kuwa vetted kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na tarehe 13 tulipokea maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa maana ya kufanya marekebisho. Tukafanya marekebisho, tukayapeleka tarehe 14 tukayawasilisha ofisi ya mwanasheria mkuu. Tarehe 18 ikaandikwa barua kutoka kwa ofisi ya mwanasheria mkuu kwamba marekebisho sasa yako tayari na tunaweza kuendelea kusaini mkataba. Na sisi tumepokea maelekezo yale tarehe 22 na leo tarehe 24 tumeshafanya yale marekebisho na tuko tayari kwa ajili ya kusaini huu mkataba. Ingawa sio kwa kitaalamu zaidi, lakini ni mkataba wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao ni mkataba utakao gharimu kiasi cha bilioni 1 na milioni 300. Tunausaini na immediately kwa ajili ya ujenzi ule wa hospitali yetu ya wilaya. Briefly.
Leo nimeshuhudia utiaji wa saini kati ya halmashauri ya jiji la Arusha na mkandarasi ambaye amepewa kazi hii ya kujenga maternity ward na wodi ya watoto kwenye hospitali yetu ya wilaya iliyoko hapa Njiro Container. Kimsingi mkandarasi huyu anaitwa BQ Contractors Limited kutoka Dar es Salaam, na mkataba wa muda wa ujenzi huu ni miezi 7. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia Januari mwakani atatukabidhi majengo yetu hayo ambayo yatakosti au yatagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 300. Kwa hiyo tunategemea pamoja na kazi zingine zote ambazo zimefanyika kwenye sekta ya afya kwenye wilaya hii ya Arusha, kama ujenzi wa kituo cha afya Muriet, lakini pia ukarabati wa vituo kama Kaloleni, zahanati kama za Olmoti na zinginezo. Na tunaamini ukienda kusoma ibara ya 50 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015-2020 imeeleza vizuri kwamba Chama cha Mapinduzi kinaielekeza serikali kwamba kuanzia ngazi ya kijiji kutakuwa na zahanati, kwenye kata kutakuwa na kituo cha afya, na kwenye makao makuu ya kila wilaya kutakuwa na hospitali zile za wilaya. Kwa hiyo kwa sisi hapa jiji ndio tumeshaanza hivi kwamba toka uhuru wilaya ya Arusha ilikuwa haina hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo tunasema asante kwa Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi wake bora ambao kwa kweli zaidi ya hospitali 67 nchi nzima zinajengwa. Sasa ya kwetu hii si sehemu ya hizo 67, lakini ndio itakuwa ni awamu nyingine ya ujenzi wa hospitali mpya hapa nchini. Na tunategemea hospitali hii ikikamilika, wodi ya wazazi ikikamilika na majengo haya ya watoto yatakwenda kusaidia sana kuhakikisha kwamba hospitali ya Mount Meru sasa itakwenda kupumua, lakini pia na vituo vile vilivyoko katikati ya jiji kama Levolosi, Kaloleni, Ngarenaro, Themi na vituo vingine kama Daraja Mbili. Kwa hiyo tunategemea itakuwa ni ukombozi kwa wilaya nzima, sio kwa ajili ya hizi kata za karibu, hapana. Tunategemea watu wa Arusha ambao sasa hivi wanakadiriwa kufikia 400,000 kama na 77 hivi kwenda 500,000. Hao ni wakazi wa Arusha, lakini wale ambao wanapita kila siku zaidi ya watu 300,000 ambao wanapita kila siku kwenye kusafiri, kwenye misiba, kwenye utalii na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea hospitali hii sasa itakuwa ni mkombozi mkubwa sana.
Hapa leo tupo katika hospitali ya wilaya ya jiji la Arusha, ambapo tupo katika mwendelezo wa ujenzi wa hospitali ya wilaya, ambapo kwa awamu ya kwanza tulianza na ujenzi wa jengo la OPD kama mnavyoliona limeshakamilika. Ujenzi huu wa sasa hivi wa awamu ya pili ni ujenzi wa wodi ya wazazi pamoja na wodi ya watoto, yani maternity ward pamoja na pediatric ward, ambapo kazi zinazoendelea sasa hivi tunaita site clearance, ambapo baada ya setting over, site handing over, tulifanya ujenzi wa welfare facilities ambapo ni store pamoja na vyoo na sehemu zote za wafanyakazi. Na kitendo kinachoendelea hapa katika hii ground ni site clearance, ambapo tunaondoa topsoil kwa sentimita 15 ili tuweze kupata level ya kuweza kuseti jengo letu. Na hili eneo lote limeshafanyiwa site clearance na udongo unaondolewa kwenda kutupwa mita 100 away ili tuweze kuseti jengo letu. Jengo litakuwa na gorofa ya sakafu ya chini na sakafu ya kwanza, yani ground floor na first floor, lakini na square meter zaidi ya 4000 kwa ukubwa.
Leo tumesign mkataba huu ambao ni wa miezi 7. Kwa hiyo ujenzi utamalizika na kwenye Januari mwaka 2020. Na tunategemea Kutokana na experience yetu tutafanya kazi ambayo ina quality ya hali ya juu na kwa mwendo kasi. Kwa hiyo tunategemea hapata kuwa na matatizo yote. Kama mnavyoona, hii ni kazi ya siku mbili tu tumefanya na matokeo yake ni mazuri. Tumejaribu kufanya verification. Sisi kama contractor huwa hatuangalii tu karatasi zilizotayarishwa kwenye tenda, tunaangalia je, hiyo tenda hata kwanza ni sawa. Kwa hiyo tunafanya verification na vipimo na tutatest soil vile vile kuhakikisha kuwa jengo limejengwa kwenye soil ambayo inavyotakiwa. Kama kutakuwa na marekebisho, tutaendelea kupambana na kujaribu ku consult consultant wetu ambao ni Arusha City Council Engineers.
Mi kama meya kazi yangu ni kuhakikisha kazi inaonekana. Kama alivyosema DC, miaka 50 hatuna hospitali ya wilaya na kazi imeanza, na kila kiongozi anataka kuweka historia, na mimi katika awamu yangu hii ya miaka 5 naweka historia ya kuwa na hospitali ya wilaya. Kila mtu anaweka historia, na siku zote nawaambia jamani, mimi ni roundabout hapa mjini, kuna wanaopita kwenye highway, sisi mimi ni roundabout. Kwa 2020 tutakutana jukwani kwamba nini tumetekeleza. Na kumbuka hizi ni fedha za ndani. Hizo naendelea kuwasihi wananchi wa jiji la Arusha waendelee kutoa ushuru, kodi mbalimbali katika halmashauri yetu ili kuhakikisha fedha zao tunazokusanya matokeo ndio haya. Ndugu zangu, niwaambieni, hii ni serikali ya awamu ya 5. Na kati ya serikali ya awamu ya 5, meya wa awamu ya 5 ndio mimi. Hizi kazi tunafanya pamoja. Nashukuru wameandika kwenye ilani, lakini huwezi kuwa tu na ilani bila utekelezaji. Ni sawa na unakuwa na Biblia unakaa nayo kichwani kwenye mto alafu usomi. Hakuna wa kutafsiri. Uzuri moja, jiji la Arusha ina mtu wa kutafsiri hayo maandishi ya serikali kwa matendo, ndio maana tunatekeleza.
Naamini kikawaida matarajio lazima yawe ni mazuri, sababu kama kila kata ina kituo cha afya, matarajio makubwa ni kwamba kila mtu ataishi katika utaratibu ambao kidogo utamsaidia aidha katika utaratibu wa kiafya, kwa sababu atakapokwenda hospitali haendi mbali sana kwenye vituo, atapata huduma kwa karibu. Kwa mfano kwa jiji kama la Arusha, usafiri nini, kama ni taratibu za usiku, jioni na nini, inawezekana kwamba ikawa ni rahisi sana sisi kupata huduma kuliko zamani, kwamba unatoka labda Murieti unaenda mpaka Kaloleni ama makao mapya au unaenda nini Mount Meru hospitali. Lakini kwa sasa kwa kuwa kila kata inayo, ni rahisi sana mtu kupata huduma, na matarajio yangu ni makubwa sana kwamba katika afya tutazidi kuboreshwa na kupata afya zaidi. Labda vinginevyo vituo hivyo viwe vituo majina. Mwanzo kwa kweli ulikuwa ni mgumu, kwa sababu kama unakaa nje ya mji lazima upate matatizo makubwa sana. Kumbuka kwamba usafiri hata kama ni wa kawaida tu ulikuwa ni mgumu. Sasa kama uko nje ya mji, kumbuka kwamba labda kama ni saa 4 saa 5 usiku umeugua, kitakachotokea ni nini? Kutoka labda unapokaa labda Ngaramtoni mpaka uje ufike Mount Meru au Kaloleni hospitali, nafikiri ni kitu kigumu kidogo.
Mimi naitwa Clara Masawe. Kwa upande wangu kwanza ninaunga mkono hilo swala kwa sababu hiyo ni inapunguza ile adha ya Mtanzania au ya mwananchi aliyoko kwenye ile eneo kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa ajili ya mausumbufu mojawapo ikiwa upande wa usafiri. Kwa hiyo unakuta usafiri kwenye maeneo mengi nje ya mji tofauti na katikati ya mji, unakuta usafiri unawasumbua hasa wakati wa usiku. Na pia kipindi kama mvua, ukiangalia kwa upande wa Arusha miundombinu mingi haiko vizuri. Kwa hiyo unakuta ule usiku mtu anapopata ile tatizo, kituo kilivyo karibu naye pia anapata ile huduma kwa wakati sahihi. Na kuna lingine kuhusu upande wa wauguzi. Tutasapoti ndio, mnasema mnafungua hivyo vituo. Je, wauguzi mtatupa wa kutosheleza mahitaji ya wale wananchi, na pia ikiwepo magari pia na upande wa madawa? Maana hilo ndio tatizo tunalolikuta sana upande wa huku dispensary za mjini karibia zote. Kwa sasa hivi kuna kidogo kuna mabadiliko. Maana mwanzoni mtu alikuwa anatoka, kwa mfano mtu anakaa Murieti anakuja mpaka Mount Meru, ambapo iko kitu unakuta mtu hapo katikati ni rahisi sana watu kupoteza maisha. Tofauti na sasa hivi wakiweka kwa kila kata, hiyo kitu itapunguza kabisa hilo tatizo la wamama wajawazito kupoteza maisha na pia watoto wao.
Kwa stori za kijamii ni ndani ya Tanzania Mpya. Update mbalimbali za mastaa wa ndani na nje ya Bongo Flava ni ndani ya News Box. Events za matukio mbalimbali usikose. Cha kufanya, subscribe channel yetu ili tuende pamoja. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.